Mtoto anaendeshwa, anasimamiwa taasisi tofauti, lazima hizo taasisi zote ziwe zinamwangalia mtoto katika makuzi na malezi. Tusisubirie tu mpaka wanafunzi wanafanya mitihani. Kuwepo na continuous assessment ya kumwangalia mtoto tabia, maendeleo ya shule, maadili, namna anavyochangamana na wenzake, anavyosikia na namna anavyorekebishwa. Sasa hivi tuna mitaala mipya, na katika mitaala mipya tuna somo la uraia pamoja na maadili. Nadhani ni wakati mzuri na wakati mwafaka walimu, administrators wote katika sekta ya elimu tuweze kuiangalia hili somo vizuri.
Nimekuwa nikiangalia baadhi ya sheria ambazo nchi mbalimbali zinazitumia katika makosa ya kwenye mitihani. Mojawapo ni kuwapa wanafunzi utaratibu wa kusaini masharti ya mitihani hata kabla hawajafanya mitihani yenyewe, ili wajue kwamba kitu fulani ni kosa na pengine adhabu yake ni nini. Kwa hiyo pengine katika taifa letu tunaweza tukafikia kwenye hatua ya kufanya jambo kama hilo, kwamba watahiniwa wote hata kabla hawajafanya mitihani, mbali na kuwapa utaratibu za mitihani na wakazisaini na wakakubali, tunaweza hata tukawa tunawapa ushauri nasaha. Na ndio maana katika shule zetu inafaa kuwe na wanasaikolojia pia ambao wanazungumza na hawa wanaofanya mitihani hata kabla hawajaifanya, ili kuwajenga kisaikolojia wawe na mtazamo chanya.